Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Shagilly Online TV. Karibu sana. Leo ni siku nzuri ambako ninakwenda kukutana na dada yangu mzuri kabisa Miriam, ambaye yeye ni mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambaye tumekutana naye kwenye kipindi cha Ndani ya 18 ambako tutapata kujua mambo kadha wa kadha kutoka kwake, na bila kupoteza wakati, karibu tumuone mgeni wetu wa siku hii ya leo. Karibu sana Miriam.
Asante, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Wow, amina amina. Naomba uweze kujitambulisha jina lako lote kamili na kisha tuweze kufahamu upo katika huduma ipi zaidi na ni nini ambacho sasa hivi kipo currently ambacho unakwenda kukifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Miriam Mulimo. Nampenda Yesu, nimeokoka, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni mwimbaji huru wa kujitegemea.
Wow, hongera sana Miriam. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho sasa hivi kimeendelea kufanya kazi vizuri ni kwenye mitandao ya kijamii. Vipi huduma yako unaipeleka kwenye mitandao ili watu wengi waweze kuiona?
Nimeipeleka. Ipo YouTube, napatikana YouTube kwa jina la Miriam Mulimo, na nashukuru watu wanatazama kazi yangu na walio wengi wanaipenda.
Hongera sana, kwanza umependeza, una muonekano mzuri. Hongera sana kwa hilo.
Asante, nashukuru kwa ajili ya uumbaji wa Mungu.
Wow. Moja kati ya changamoto kubwa sasa hivi ya waimbaji wa Injili ni kwa especially waimbaji wa Injili wanawake ni masuala yao ya ndoa na familia. Kwako imekaje?
Namshukuru Mungu, nipo vizuri na ndoa yangu na familia yangu na naipenda.
Okay.
Amina.
Mume pamoja na watoto, mambo yote yako vizuri?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nampenda mume wangu na watoto wangu nawapenda na tupo vizuri.
Unafikiri changamoto ni nini kwa waimbaji wengine kusuasua sana kwenye masuala ya ndoa, haswa majina yao yanapozidi kuwa makubwa kama Miriam? Sasa hivi Igunga nzima, Tabora, ukimuuliza Miriam watu wanajua ni nani.
Mimi kwa upande wangu sitakuwa na maneno mengi ya kusema sana kwa ajili ya ndoa, kwa sababu ndoa ni fumbo katika familia. Huwezi jua kwenye familia za watu wamepishana kwa ajili ya nini.
Ni kweli, lakini idadi ya waimbaji wa nyimbo za Injili ndoa zao ambazo zinasumbua imekuwa ni kubwa, haswa kwa wanawake. Ushauri gani unatoa tu kimsingi?
Ushauri mimi naotoa ni kwamba tunatakiwa tujitahidi kama sisi wahudumu na wahubiri, na ni nuru ya ulimwengu, tunatazamwa na watu wengi. Tuwe wavumilivu kwa ajili ya kuwatia moyo wengine. Najua ndoa ni ngumu.
Safi sana Miriam. Kazi zako zipi haswa ambazo ni mpya ambazo unatarajia kutoa au ambazo tayari umetoa na ambazo ungependa watazamaji wetu wa Shagilly Online TV kupitia kipindi hichi cha Ndani ya 18 ambako ungependa wao waweze kuzifahamu?
Nimeandaa kazi nyingi na zenye njumbe mbalimbali.
Watazamaji wetu wa Shagilly Online TV kupitia kipindi chetu cha Ndani ya 18 wangetamani sana kusikia sauti yako nzuri na mashairi yako kati ya wimbo mmoja tu kati ya orodha ya nyimbo nyingi ambazo tayari umefanya.
Nilizozifanya nyuma.
Yes.
Sawa. Nina wimbo mmoja naupenda sana. Ule wimbo unaitwa Asante Yesu.
Asante, asante Yesu, asante kwa wema wako. Ndio wimbo ambao ulikuwa wa kwanza kufanya kwenye career yako ya muziki wa Injili?
Yes.
Wow, tutafurahi sana kusikia jinsi ulivyokuwa umeimba wakati huo na ujumbe ulikuwa ni nini hasa. Karibu.
Ninakushukuru Mungu kwa mengi uliyotenda, nikisema niyataje nitajaza maneno. Mimi na nikiyakumbuka ninajawa na machozi Baba, acha niseme wewe ni Mungu. Mimi na nikiyakumbuka ninajawa na machozi Baba, acha niseme wewe ni Mungu. Nilijawa na masimango, nilijawa na maneno ya watu, lakini wewe Mungu ulifanya njia.
Ni wimbo ambao kwa kweli umegusa moyo wangu. Nafikiri watazamaji wetu watakuweza kuona na kusikiliza kupitia online TV yetu, Lakini natamani kujua ni kitu gani ambacho nakikumbuka kupitia wimbo huo hata uliweza kutokwa machozi kila ukikumbuka, ambacho kikakufanya ukakuchochea kuweza kutengeneza wimbo huu. Ni kitu gani? Najua ni vingi, lakini kuna kimoja ambacho kwa kweli ukikumbuka kikafanya utunge wimbo huu na kuimba.
Yes, ni kweli. Nilipita kwenye magumu, nilipitia kwenye homa. Baada ya kupita kwenye homa kali sana ambayo ilikuwa haina matumaini kwamba naweza nikainuka tena, na walio wengi walinikatia tamaa. Kwa hiyo walio wengi hawakuwa karibu na mimi kwa sababu ya kunitazama jinsi nilivyokuwa naumwa. Lakini sikukata tamaa kwa sababu ninaye Mungu ninayemtegemea. Niliendelea kumwomba Mungu akanitia nguvu, nikamwambia Mungu, natamani siku moja nisimame niimbe kwa ajili yako ili na watu wengine waweze kupona kupitia mimi. Nilipopona nilitengeneza huo wimbo Asante Yesu, ambao ndio huo nimeuimba, na ndio mwanzo wa moja kwa moja kuendelea kuwa mwimbaji.
Hongera sana. Wengi walikukatia tamaa, lakini Yesu alikuwa pamoja na wewe. Ni kitu gani unakiongea kwa wale watu ambao wanapitia huenda nyakati kama zako au zaidi hata hizo? Tumaini gani unaweza kuwapatia siku hii ya leo?
Matumaini ninayotaka kuwapatia siku ya leo, wamtegemee Mungu. Msaada wa kweli upo kwa Mungu. Alafu pia rafiki wa kweli ni Mungu. Rafiki walio wengi ni rafiki wa raha. Yes.
Igunga inazidi kuwa kubwa. Unaona ndani ya mwaka mmoja miwili unajiona wapi kupitia huduma ambayo unaifanya kupitia hapa na hata inaenda kuonekana duniani kote? Unajiona wapi ndani ya miaka miwili ijayo? Unajiona wapi katika huduma yako ndani ya miaka miwili ijayo? Kwa sababu Igunga inazidi kukua na huduma ya Injili inazidi kukua na wewe ni mwimbaji.
Najiona kuwa mbali.
Unajiona kwenye majukwaa makubwa pamoja na wasanii wakubwa wa Injili kama kina Christina Shusho, Martha Mwaipaja, Martha Baraka na wengine kama hao kina Boni Mwaitege.
Yes.
Nani sana ambaye anakuvutia na unamuona kama ni inspiration yako?
Oh. Nampenda sana kaka mmoja anaitwa Ambwene. Napenda nyimbo zake zinanitia moyo kwa sababu nyimbo za Ambwene ni za kutia moyo, ni za kumtoa mtu sehemu fulani kumpeleka sehemu fulani, sio viburudisho.
Wimbo gani hujawahi kuuchoka wa Ambwene?
Ambwene. Kwa kweli nyimbo zake ni nyingi ambazo zote nazipenda. Lakini kuna wimbo fulani nimeusikia hapa juzi, japo sijaufuatilia sana. Ameimba majirani wanafurahi wanapoona kichaa. Bila shaka kama vile ndo amesema vile, wanafurahi kuona kichaa. Au akiwa mtu ana mtoto ana matatizo, ni furaha kwa jirani. Umenielewa? Ni furaha kwa jirani, lakini kwa mzazi anaumia.
Mwanamuziki gani wa Injili anakubariki toka zamani wakati unafikiria sana kufanya huduma hii?
Bila kumsahau hata Martha Mwaipaja amenitoa mbali.
Naomba uniimbie nyimbo yake kidogo kidogo tu kama unaijua, maana nafahamu ndio watu ambao wamekuhamasisha sana.
Mimi wakati naumwa nilikuwa napenda sana kusikiliza wimbo wa Martha unaoimbwa nilifurahia waliponiambia kwenda nyumbani kwa Bwana, umeniinua kitandani wa wimbo. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Yeah.
Una neno gani kwa wasanii ambao wanakuwa kanisani kuhusiana na namna ya kuweza kushiriki matukio yote ya kanisani bila kuacha, haswa wewe ukiwa ni mwanamuziki unajitegemea? Wengi wanaacha kule walikokuwa naabudu, wanakuwa ni watu wanaotangatanga bila kuwa na msimamo mmoja. Hiyo kwako imekaaje na una ujumbe gani kwa wengine?
Oh, yes. Mimi ninachotaka kusema ni uvumilivu. Kila sehemu changamoto zipo, ila ni uvumilivu. Unapoanza wanakutia moyo. Wakiona mafanikio mara nyingi huwa wanakatishanaga watu tamaa. Chuki zisizo na msingi, utashangaa watu wanakuchukia pasipo na msingi maalum. Utajiuliza Unakosa gani, utapata jibu. Alafu kuna wakati watu wanaweza wakutenga tu pasipo kujua mbona wananitenga, lakini jibu moja ninalotaka kusema, ukiona watu wanakutenga, jua una kitu kikubwa ambacho wao hawana. Wanatamani kuwa kama wewe, lakini bado hawajapata nafasi.
Hii ni Shagilly Online TV. Leo tupo kwenye kipindi cha Ndani ya 18 pamoja na Miriam. Tumeweza kufanya mazungumzo mawili matatu mazuri, naamini yameweza kukuinua na kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Cha mwisho sana tunatamani kujua kuna kazi gani zinatarajia kuja hivi karibuni, ili watazamaji wetu sasa waweze kusubiri kwa hamu kwa chakula kizuri kinachokuja kutoka kwako.
Nina nyimbo nyingi mbalimbali, nazipenda zote. Sijajua, nina wimbo wa mama pia.
Umetoka?
Oh, audio imetoka.
Okay.
Ehe. Alafu pia nina majaribu. Sijajua unataka nikuimbie wimbo gani?
Hebu niimbie wa kwanza ulinitajia, afu tuone na wa pili.
Sawa.
Mabibi na mabwana, tuko pamoja na yeye Miriam, mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutokea Igunga, Tabora, na tumekaa naye ndani ya 18 ya Gilly Online TV. Na sasa tunataka tufahamu wimbo mzuri unaoupenda ambao unatoka kwenye albamu zako na orodha yako ya nyimbo, na tungetamani kusikia kutoka kwako namna wimbo huo unasikika. Karibu sana Miriam.
Asante sana. Nitakuimbia wimbo wa majaribu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, asubuhi na mapema nilipoamka, nilisikia sauti ya mwanamke mmoja akilia kwa uchungu. Moyo wangu ulisukumwa kumsikiliza mwanamke, moyo wangu ulisukumwa kumsikiliza, moyo wangu ulisukumwa kumsikiliza mwanamke, moyo wangu ulisukumwa kumsikiliza. Aliponiona alianguka miguuni pangu, akalia kwa uchungu asiweze kunyamaza. Aliponiona alianguka miguuni mwangu, akalia kwa uchungu asione.
Wao, huyo anaitwa Miriam, mwanamuziki wa nyimbo za Injili, ametuonesha ladha nzuri ya muziki wake. Unaweza ukaingia YouTube ukaangalia, ukaandika jina lake, utapata orodha ya nyimbo zote. Lakini pia hivi sasa anazidi kutanua mbawa kwenye maeneo mbalimbali.